Hii ni BlengazTV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare akaunti yetu ya BlengazTV Online. Yes, of course ni siku nyingine tena tunakutana katika chimbo la mastori hapa town. Inazungumzia BlengazTV na naitwa G Bless Mnyama, na big time kwako wewe ambaye tayari ushatembelea akaunti yetu ya YouTube na umesubscribe pia akaunti yetu. Wewe ni mtoto wa nguvu sana ndugu yangu. Lakini leo katika story kubwa ambazo zinaendelea hapa town ni kuhusiana na issue ya msanii kutoka katika lebo ya WCB, nazungumzia Harmonize Konde Boy kama vile ambavyo yeye anapenda kujiita, mara baada ya kuachia Afro Bongo ambayo inaumiza sana mtaani kwa saizi, na akaanza na video ya kwanza ya Kainama ambayo ndani yake tulimsikia akizungumzia ile video na aliwashirikisha wasanii kibao na nguri kutoka hapa Afrika. Lakini hiyo sio big deal. Lakini big deal ni pale mara baada ya jana kutease ujio wa video yake ya pili ambayo ipo ndani ya EP yake ya Afro Bongo, ambayo ni video ambayo watu wengi walikuwa wanangojea kwa hamu kubwa sana kutokana na kile ambacho alikuwa amekizungumzia. Nazungumzia video ya Niteke, ambapo before alisema kwamba hii ni video ambayo katika version ya pili tutamsikia Sara ambaye ni mpenzi wake kama atakuwa ameimba mle ndani. Huenda ile sauti ya ni ya Sara, mimi na wewe tufahamu hilo. Lakini stories zimekuja kubwa mara kuona Sara akicheza husika wa video vixen katika hii video ya Niteke. Ni bonge moja la video, chupa kali, of course location kali, idea kali na kila kitu kikali. Na kitu kingine kizuri ambacho kimekuwa gumzo mtaani ni kuona mfumo wa WCB kuwatumia wapenzi wao katika video. Tushaona kwa Diamond kwa baadhi ya video akiwatumia wanawake zake kama ma video vixen, lakini pia Rayvanny pia kutoka WCB ni moja kati ya wasanii ambao pia katika nyimbo yake Asili alimtumia mwanamke wake kama video vixen. Lakini kwa mara ya pili tena Harmonize mara baada ya ngoma yake ya Niambie ambayo kipindi kile alitoa akiwa na mahusiano na Wolper, lakini kwa mara nyingine akiwa na mahusiano na Baby Mama Sara, kwa mara nyingine tena amefanya video ya Niteke na kumfanya Sara kama video vixen. Of course ametendea haki Sara, amefanya vizuri, amecheza pati yake nzuri na of course ana shape, au sio? Lakini issue imekuwa ni kubwa mara baada ya Harmonize muda mfupi uliopita katika akaunti yake ya Instagram kuandika caption ambayo huenda ikawa inatafsiriwa tofauti na baadhi ya mashabiki zake. Leo ameandika hivi: wacha niulize kwa wanazengo, bwana wewe, hizi zote video zangu, moja ya zamani na nyingine ndio mpya kabisa, alafu zote video vixen wamevaa swimming costume nyeupe. Sema ukweli toka moyoni, bila ubaguzi wa rangi. Video ipi imekuvutia? Alafu akaweka emoji za kucheka, alafu mwisho wa siku akaandika comment ziwe ndefu sana. Oya, linki kwa bio. Amemaliza posti yake hivyo muda mfupi uliopita, na huenda ikawa ni tafsiri tofauti kwa baadhi ya watu, kwa kuwa hizi video mbili amezungumzia ambazo zote video vixen ni wapenzi wake, mmoja aliyekuwa mpenzi wake na mwingine ni mpenzi wake wa saizi, na huenda labda ni moja kati ya njia ambayo itapelekea kuboost video yake itazamwe na watu wengi YouTube, ama ndio kiki ambazo tumezoea kutoka kwa baadhi ya wasanii wetu. Lakini tuone mwisho wa siku itakuwaje. Lakini mwisho wa siku video kali, chupa kali, kinoma noma. Kama bado hujalicheki, basi zama katika bio yake ya Harmonize na aweze kutazama video yake mpya ambayo ipo katika EP. Nazungumzia Afro Bongo ambayo inaitwa Niteke, sio? Big shout kwako wewe ambaye umeendelea kutembelea akaunti yetu ya BlengazTV na umesubscribe hapo chini, ni guda guda mzee. Mimi naitwa G Bless Mnyama na unaweza ukanicheki kwa upande wa Instagram natumika kama G Bless Lucius. Lakini pia unaweza kutembelea akaunti yetu ya Facebook ama Twitter, tuko kama Blengaz Update TZ. Itakuwa ni jambo la msingi sana ukifanya hivyo. Next time nitakuja na story nyingine ambazo zinakuwa ni tamu kinoma noma hapa town, lakini kwa sasa acha nisikilizie kwanza.